Mtwa wetu mwenye kifua hambichi. Tafsiri yake iko hivi: ni wito wa Yesu Kristo aliyetufia msalabani, anatuita, njoni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, nitawasafisha zitakuwa nyeupe. Karibu ubarikiwe na wimbo huu.
Tuombe. Wewe ni Baba yetu, Mungu unayetujali, Mungu unayetupenda. Tunapokwenda kuangalia neno lako sasa, naomba uweze kuwa nasi. Hekima ya kibinadamu haiwezi kufafanua kama inavyotakiwa, ila wewe ukiwepo yote yanawezekana. Nami nakusihi wanaosikiliza, walioko hapa na walioko mbali, tuunganishe kwa kitu kimoja.
Mfikie kila mmoja kwa uelewa wake. Tuko watu wa aina mbalimbali, elimu tofauti, namna mbalimbali, na kusihi sana kila mmoja ukamwekee neno hili katika ubongo wake aweze kuelewa ili akafanye maamuzi sahihi nyakati za mwisho. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amina. Bwana awabariki sana. Sasa kama unaandika, andika maneno haya: maandalizi muhimu ya kuja kwa Yesu. Nimesemaje?
Maandalizi muhimu ya kuja kwa Yesu.
Maandalizi muhimu ya kuja kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Yesu anakuja, hili swala halina ubishi. Kuna mtu ambaye haamini hilo? Yaani hii dunia unavyoiona jinsi ilivyo, hata kama Yesu hatakuja kwa tunavyofikiria, hii dunia itajimaliza yenyewe. Angalieni vyombo vya habari, nendeni mkaangalie jinsi ambavyo wenzetu wanaopata shida kule Palestina na Israel. Najua Wakristo walio wengi sana wamelemea upande wa Israel na Waislamu upande wa Palestina. Usilemee upande wowote. Vita ni vita tu. Haijalishi anayekufa ni nani, ina maumivu yake. Niliona video moja ambayo iliniumiza kweli kweli. Kila mmoja ana madhaifu yake, sawa sawa? Mimi katika madhaifu yangu huwa siwezi kuvumilia nikiona mtoto anapata shida. Yaani napenda watoto kupitiliza. Kwa hiyo nikiona chochote ambacho kinagusa mtoto moyo wangu unatikisika sana. Kwa hiyo hata ukiniuliza mchungaji, unatamani kwa nini vita viishe? Natamani vile vita viishe ili watoto wasihudhurike, maana hawana makosa. Kwa hiyo kuna mtoto mmoja wa Kiarabu amepona kwenye bomu. Lilipigwa bomu, mtoto yule akapona. Ukiona ile video, kama una moyo mwepesi unaweza ukatoa machozi. Yule mtoto amepata ugonjwa wa ghafla wa kutetemeka mwili mzima. Si unajua ukiona kitu cha kutisha unatetemeka, eh? Sasa ukitetemeka huwa mwili unatulia alafu unaacha. Si ni kawaida hiyo, eh? Lakini mtoto anaendelea kutetemeka muda wote. Bomu limeshapita lakini bado yuko hivi. Nilimtazama, ni mtoto kama wa miaka 3 hivi. Kavulana. Inasikitisha sana. Nyingine niliposti juzi kwenye Instagram page yangu, mtu mmoja akaniambia hapana, hii itakuletea shida. Nikaitoa ile video haraka sana, lakini iliniuma sana, na nilikuwa najaribu kuonyesha ulimwengu kwamba hii vita ni hatari, tuombe Mungu isimame haraka sana. Mtoto ameitwa kutambua maiti ya mzazi wake. Kale katoto kana umri, nakadiria mimi, kana umri kama miaka 7. Hebu piga picha, mtoto wa miaka 7 ameshaanza kuona maiti kwa umri huo. Maana wakati anapita anafunguliwa maiti ya kwanza, anaona sio wa kwake, lakini analia huku anaendelea kuziangalia. Baadaye kuna bwana mmoja akamwambia njoo muangalie huyu, kuja kufunguliwa ni mzazi wake. Mtoto akalia, akaishia kubusu maiti. Sioni kama Mungu ataendelea kuvumilia kuona huu uasi unaofanyika duniani. Sioni Mungu kwamba anafurahia kuona watoto wadogo wakiteseka kiasi hiki. Itafikia hatua Mungu mwenyewe atasema imetosha. Mmesikia kuna ndugu yenu, nikisema ndugu yenu mnanielewa. Ndugu yenu huko Iringa, Msabato. Tena anajiita Msabato, jina maarufu Msabato. Yaani unatumia jina alafu unafanya uchafu. Baba wa miaka 70 kama sijakosea, amebaka katoto alafu akakambukiza HIV. Iko kwenye vyombo vya habari kabisa. Na nauliza habari zake, naambiwa eti mshiriki wa kwenu, na eti alikuwa anajiita mwinjilisti. Jamani. Mahakama nayo ikatoa hukumu nzuri kweli kweli. Anasema amehukumiwa kifungo cha maisha mara mbili. Umewahi kuona mtu anahukumiwa maisha mara mbili? Yaani ikatokea ufe ufufuke unahukumiwa tena. Sasa nakatazama kale katoto kalikoambukizwa HIV. Na jinsi ambavyo dunia hii inavyojua kunyanyapaa wagonjwa wa HIV, mtu kila anaonekana na HIV alipata kwa zinaa. Usinyanyapae mtu, huwezi kujua historia ya mtu. Kuwa makini sana. Hii dunia ukitazama haina matamanio yote ya kuendelea kukaa hapa. Hakuna. Ukweli ni kwamba Yesu anakuja haraka sana. Lakini swali ni kwamba wewe ambaye unasema Yesu anakuja, umejiandaa namna gani? Kazi ya kanisa kama ambavyo limepangwa hapa ni kuwatangazia wenzetu ya kwamba Yesu anakuja haraka sana.
Amen.
Ni kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
Amina.
Ndugu zetu wote, tuanze kujichanganya na watu. Nimefurahia jinsi ambavyo mmealika watu wa madhehebu mengine. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Zamani Wasabato walikuwa ni watu wa kujitenga na wenzao.
Jichanganyeni. Mungu amewaita kanisa la Masalio kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa wenzenu. Jichanganyeni, muambie habari hizi. Ninyi mmepewa hizi dalili mapema kuliko wengine. Waambieni watu Yesu anakuja.
Amen.
Hawezi kuvumilia kuyaona haya ambayo tunayaona sasa hivi. Wakati nauliza habari ya huyu mtoto aliyebakwa, aliyenajisiwa kule akaambukizwa HIV, nasikia siku ya kwanza huyu baba alimuita hicho alichomfanyia, akampa shilingi 200, si 200, si 500, akamwambia usiseme. Mtoto kama mwaminifu wa kusema. Imetokea siku ya pili, sijui tukio gani, anakwenda kwenye kisima, anamkimbiza yule mtoto, Hamadi mama akaja. Ndio mama anashtuka, kuna nini? Mtoto kwa sababu alitishiwa na babu, ikabidi baadaye aelezee ukweli. Asema babu huwa ananifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Hapa najua ni mwathirika. Ina maana kwamba makosa yake ni ubakaji, lakini na kuambukiza HIV kwa makusudi. Mungu atusaidie sana. Tunaelekea wapi? Sijui, labda kijijini huku kidogo kuna furaha kidogo, lakini sielewi. Unajua siku hizi ni ngumu hata kumwamini mtoto wa ndugu yako kulala na mtoto wako. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia hiyo? Kwani hizi kesi za ulawiti na ubakaji unazisikia kwani zinatoka mbali? Si ni watu wa karibu? Mimi ni mshauri nasaha kwa taaluma yangu ya pili, nakutana na watu wa aina zote wenye shida za akili. Ndio maana huwezi kunikuta na mara nyingi nikihukumu mtu, kwa sababu asilimia kubwa watu ni wagonjwa wa akili wasiojijua. Habari ya mchana na ya jioni. Yaani hata wewe unaweza ukajikuta kwamba ni mgonjwa usiye. Yaani hapa nikianza kuambia tu namna ya kujipima wewe mwenyewe unaweza kusema, kimeumana hapa, kumbe na mimi nimo. Lakini nakumbana na wengi sana, unakuta mfano kati ya watu ambao na washauri nasaidia baadhi ya vijana ambao wamejiingiza kwenye matendo kama ya ushoga. Yaani amempokea Yesu na anataka aache ushoga. Kuna vingine vya kukemea pepo toka, kuna vingine vya kudili na akili ya mtu. Lakini kwambie mpaka sasa hivi kama ukiniuliza takwimu ya watu unaokutana nao wameanza anzaje, naweza nikasema yafuatayo. Sijui kwa wanasaikolojia wenzangu, lakini mimi takriban 60% ya niliyokutana nao walifanyiwa vitendo vya kunajisiwa wakiwa watoto wadogo. Na kwa sababu wazazi walio wengi hasa wa Kiafrika hatuna ule ujasiri wa kuongea na watoto wetu mambo hayo. Mmenielewa eh? Hawa waneno wamekaa hapa, kuna vitu wanavijua vingi sana hawa. Sasa ndio ile mtoto akisema anakemewa kweli kweli, mwisho anaogopa. Kumbe aliyemfanyia ni mtoto wa mjomba, ni mtoto wa fulani, ndio kamfanyia vile vitendo. Kwa hiyo anakuja kumwambia nani? Akija kumwambia mama, anaambia funga mdomo wako usiseme maneno. Ananyamaza kimya. Akinyamaza kimya, yule naye amejua kumbe nikimfanyia hakuna wa kunishughulikia. Anaendelea kufanya vile vitendo. Mtoto anakuwa. Mmoja niliyekumbana naye akaniambia, mchungaji, natamani kuacha lakini nimeshindwa na nimeshampokea Yesu. Nikamwambia kwa nini umeshindwa? Anasema nilianza kufanyia hivi vitu nikiwa mdogo. Ni mvulana mkubwa wa miaka karibia 28. Ukimwona kanisani ni Mkristo safi kabisa, na huwezi kujua kwamba anapambana na kitu gani, hadi siku ambapo alinisikia nikihubiri, nikiwaambia watu, jamani, tuna ndugu zetu wanateseka, wameshindwa kupata msaada, maana tunawanyanyapaa. Kwa hiyo mtu hana ujasiri wa kuja kusema, kumwambia mzee wa kanisa, kumwambia mchungaji, anaogopa kuhukumiwa. Baadaye yule bwana akanifuata akaniambia, mchungaji, unachokisema ni mimbarani au unamaanisha? Nikamwambia ninamaanisha. Akarudia tena, mchungaji, uko tayari kusikia tukio lolote? Nikamwambia nimesikia makubwa kuliko unaofikiria. Ndipo akaniambia haya, mimi nikwambie, nina shida ABCD. Nikamuuliza, na hao wanaume unaotembea nao wapo kanisani, wako nje? Anasema wengine wako ndani, wengine wako nje. Kwa hiyo wateja wake wengine wako pale pale kwenye kanisa. Mkiimba twendeni askari watu wa Mungu, nao wanaimba, kumbe ni askari wa upande wa pili. Tunaanza kuelewana sasa. Ukisoma habari ya ushoga kwenye Biblia na usagaji, anasema kwa kuwa matendo kama hayo huleta ghadhabu ya Mungu. Umesikia sentensi hiyo vizuri? Msije mkanukuu vibaya, sina maana kwamba dhambi nyingine ni halali. Msije mkanukuu vibaya, dhambi ni dhambi, hakuna mjadala. Lakini inapokuja kwenye hoja ya usagaji, inapokuja kwenye hoja ya ushoga, Biblia inasema mambo hayo huleta ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Na shetani anajua hivyo. Kwa sababu anajua hivyo, inabidi achochee watu kufanya vitu kama hivyo. Anachochea. Lakini mimi nasema hivi, kanisa ni hospitali. Kwa hiyo inatakiwa kanisa lifunguke kwa ajili ya kuwasaidia watu hao waache matendo kama hayo. Mungu atusaidie sana. Sasa wakati wa mwisho kuna maandalizi muhimu unatakiwa kuyafanya. Unapohitaji kusafiri kwenda popote pale, kuna maandalizi unafanya. Kuna nguo unaziandaa, kuna begi unaandaa. Huwezi kwenda Dar es Salaam na begi lolote kwa shangazi yako.
Japo kuna begi tunaita shangazi kaja, lakini huwa hulibebi ovyo ovyo mpaka uzidiwe kweli kweli. Si unatafuta kabegi kazuri kazuri? Au unavaa nguo yoyote? Si unavaa nguo nzuri nzuri kidogo. Ukiambiwa una appointment na mkuu wa wilaya, unaenda na gagulo? Si unatafuta kaguo kazuri kazuri kidogo, eh? Vivyo hivyo Yesu alikuja kwa walio wake zamani, walio wake hawakumtambua. Kwa nini? Hawakujiandaa. Itasikitisha sana, muda wote umekuja kanisani alafu Yesu aje leo, huendi mbinguni. Hapa tunavyoongea hapa, tukiwa hapa Itiso hapa kwenye kijiji chetu hiki hapa sasa hivi hapa, itokee parapanda ilie, Yesu anakuja sasa hivi, je, unaenda? Nimenyamaza ili utafakari kidogo. Cha kwanza, kabla sijasoma andiko lolote, ili Yesu akija uweze kwenda, sharti la kwanza lazima umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na unampokea kwa njia gani? Unampokea kwa kuamini na kwa kukiri. Unaamini kitu gani? Unaamini ya kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili, haleluya, akachukua nafasi yangu mimi, akafa kwa niaba yangu mimi, dhambi zangu zote akabeba yeye, na kupitia yeye mimi napata uzima wa milele. Siokolewi kwa matendo yangu mazuri, naokolewa kwa matendo mazuri ya Yesu Kristo. Lakini yeyote aliyeokolewa lazima aonyeshe matendo mazuri, ishara ya Yesu anaishi ndani yake. Haleluya. Sasa kuna vitu vitano kwa kuwa Yesu anakuja, vitu vitano muhimu unatakiwa uwe umeviandaa vizuri. Mimi kwa kuwa mafungu ninayo hapa nitakuwa nayasoma kwa haraka ili tuweze kuokoa muda. Wewe kazi yako itakuwa ni kuandika. Tuko sawa sawa? Haya, namba 1. Maandalizi muhimu ya kuja kwa Yesu. Mathayo 24 fungu la 44 kuna maneno yafuatayo. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msioidhani mwana wa Adamu yuaja. Kuna watu siku hizi wameanza kuwatangazia watu kwamba huenda Yesu atafika, atakuja mwaka 2030. 2030. Nakumbuka pia 2000 kuna watu walijitokeza wakaanza kutangaza ujio wa Yesu mwaka 2000. Lakini hakuja. Wengine wakaanza kuuza na vitu vyao kabisa, wanasema Yesu anakuja. Lakini Biblia inasema saa msioidhani mwana wa Adamu yuaja. Na atakapokuja hakuna muda wa kuomba msamaha wa dhambi, usije ukajichanganya. Mtoto wetu mmoja ana maswali magumu sana, aliniuliza hili swali. Akaniambia, baba, hivi Yesu akitokea siwezi kumalizana naye pale pale akiwa angani pale? Nikamwambia, unamalizana naye nini? Anasema kumuomba msamaha. Sikilizeni, saa msioidhani mwana wa Adamu. Kwa kuna wakati unaweza mkasema, naona bado bado kidogo, ile bado bado kidogo, ghafla unasikia parapanda inalia. Mchungaji Ruguri alitoa kisa hiki, nilicheka kweli kweli. Anasema siku moja alikuwa amelala usiku wa manane, palipiga sijui ilikuwa ni bomu gani kubwa kweli kweli, alafu likaambatana na sauti kama ya tarumbeta fulani hivi. Sasa unatoka usingizini, umeamshwa na ule mshindo wa ile kelele, alafu unasikia na tarumbeta inalia. Anasema ile ameamka tu akajua ndio Yesu anafanya nini, akamwambia mke wake tunaondoka. Ila sasa anasema alichokuwa anawaza, alikuwa amevaa bukta. Akasema, yani kweli naenda mbinguni na bukta? Yani niende hivi hivi nilivyo? Saa msioidhani mwana wa Adamu anakuja. Sikia fungu la 20 na fungu la 44. Anasema kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msioidhani mwana wa Adamu yuaja. Wengi wakilisoma hili fungu wanafikiri kwamba anaongelea juu ya wale ambao hawajampokea Yesu, ndio wanaoambiwa. Ndio wanaoambiwa kwamba saa msio idhani. Maana baadhi wanaamini kwamba eti sisi ambao tunamfahamu Yesu Kristo tutajua kabisa. Ninajua kuna baadhi ya nukuu zinasema hivyo, lakini nitakwambia kwamba zinasema ni kipindi gani. Luka sura ya 12 fungu la 40. Maneno haya yanarudiwa, yanatuletea upana zaidi kwamba hili linatuhusu na sisi pia. Nasema nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiodhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. 41 Petro akamwambia, jamani nampenda Petro sana. Wale ambao wananifuatilia fuatilia nikifundisha, kati ya wanafunzi wa Yesu nao wakubali Petro mmoja wapo. Petro kama kitu haelewi, wengine wanaogopa ogopa, yeye ndiye aliyembana Yesu. Yesu anaongea tu mambo ya ufalme wa mbinguni, jamaa akambana Yesu akamwambia, sisi tuliokuacha, tulioacha yote tukakufuata wewe, tutapata.
Kieleweke hapa hapa, hii biashara haiwezi kuwa ya story za mtaenda mbinguni, kieleweke hapa hapa. Yesu naye akamjibu anasema, hakuna aliyemwacha baba na mama yake, nyumba, ndugu kwa ajili ya jina langu, ila huyo mtu atapata mara mia wapi? Atapata mara mia wapi? Ukikuta duniani hujapata inavyotakiwa, kuna mahali umekosea, rudi tena katika mstari wa kiroho, hujaacha vyote. Haleluya.
Amen.
Ukikuta bado mtoto akikuomba ada unakosa usingizi siku tatu, rudi, mambo hayajakaa sawa sawa. Anasema mtapata mara mia wapi? Alafu baadaye uzima. Petro aliposikia Yesu anasema saa msio idhani mwana wa Adamu yuaja, kila mmoja wananungunika wenyewe kwa wenyewe. Ina maana na sisi. Namuona Yohana, hiyo ni movie yangu naitengeneza kichwani. Namuona Yohana akienda akisema, nani akamuulize? Tomaso anasema unajipenda. Petro anasema mimi naenda kumuuliza. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au wote pia? Mmemsikia huyu jamaa eh? Hii mithali ni sisi tu au wote pia? Fungu la 42, Yesu naye anajibu kwa staili ambayo unamuuliza swali hili anajibu kingine. Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awapo watumwa posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake hajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. 45. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume na wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakapokuja siku asiyoidhani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu pamoja na wasioamini. 47. Na mtumwa yule aliyejua kufanya mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Atapigwa namna gani? Sikiliza. Hebu fikiria. Yesu anakuja, alafu natoa mfano tu. Najua haitakuwa hivyo, ila natoa mfano ili uelewe. Umepanga foleni ya kwenda mbinguni. Ile unafika pale Yesu anakuuliza, "Wewe ni nani?" Unaambia nimetoka Itiso baba. Unasali wapi? Pale kwenye kanisa la Wasabato. Anambia, hii sura ni mbona sikujui wewe kabisa. Baba, hunijui na zaka nilikuwa natoa kabisa. Unashangaa mtu usiyekuwa umemfikiria. Yeye Yesu anamuona kwenye foleni. Fulani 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 njoo. Lakini huku kanisani au kule mtaani mlikuwa mnamuona mtu hafai. Alafu yule jamaa anapokuja Yesu anamkumbatia. Anasema rafiki yangu ingia. Na unakuja tena tamani tena Yesu akukumbatia na kukwambia we utajisikiaje? Vibaya sana. Na kuna wengine baada ya hili somo wanakwenda kuota ndoto. Wasije wakasema ni Roho Mtakatifu, ni mawazo yako. Kuna ndoto zingine ni mawazo. Oh, pastor nimeota. Umeota nini? Parapanda inalia. Yesu amekuja afu mimi nimeachwa. Unamuuliza ulikula nini usiku kabla ya kwenda kulala? Kwanza ulikula saa ngapi? Saa 3. Ulikula nini? Ah, tulipotoka kanisani pale tulipiga pilau na maharage. Ehe. Kufika nyumbani nikakuta kaugali nikala na muhindi wa kuchoma na parachichi na muhogo wa kuchemsha na karanga za maganda za kuchemsha. Kwa nini usiote Yesu anakuja alafu unaachwa? Yaani mwili unahangaika kuweka vitu vizuri, mwisho ubongo unachanganya karanga na ujio wa Yesu na masomo uliosikia. Hapana. Namba 1, unapohitaji kujiandaa, cha kwanza, omba ujazo wa Roho Mtakatifu. Nimesemaje?
Omba ujazo wa Roho Mtakatifu.
Kabisa. Kuna chupa ya maji hapo iliyojaa, nitolee mfano. Kule ndani kule naamini itakuwa kuna chupa mahali fulani. Kama hakuna utanipa, hata nitafundishia tu hata hiyo hiyo. Omba ujazo wa Roho kabisa.
Mtu mmoja nilikuwa ninaongea naye, alikuwa ananiuliza maswali kadhaa, yuko kule Mbeya, ni kijana mmoja ambaye amempokea Yesu hivi karibuni. Tulikuwa tunaongea kuhusu mafundisho ya imani. Kuna mafundisho kadhaa akagundua kwamba katika dhehebu lake wanafundisha tofauti na Biblia. Akaniuliza swali, je, nao wana Roho Mtakatifu? Nikamwambia ndio. Mmenisikia? Wana Roho Mtakatifu. Akaniambia, imekuwaje sasa unafundisha kinyume na Biblia? Nikamwambia wana Roho Mtakatifu kabisa, maana bila Roho Mtakatifu wasingemjua Yesu kuwa ni Mwokozi. Wao wamemjua Yesu ni Mwokozi, kuna mengine hawajui, na Roho Mtakatifu ataendelea kuwafunulia. Kuna tofauti ya kuwa na Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Ni vitu viwili tofauti. Dada yangu kuna huyu bwana mdogo, njoo hapa. Huyu. Huyu rafiki huyu. Nataka hiyo chupa yako. Hiyo chupa yake ndio nilikuwa naitaka hii. Haya, hii chupa mmeiona? Ina nini hapo ndani? Hiyo kidogo mmeiongeza nyie. Haya, ina nini jamani? Ina maji. Haya, ongezeni kidogo hivyo hivyo. Haya. Na hii chupa ina nini? Kwa hiyo zote zina maji. Kwa watu wote unaowaona hapa wana Roho Mtakatifu. Kwa taarifa yako, mpaka jambazi ana Roho Mtakatifu. Yaani ikatokea jambazi hana Roho Mtakatifu, hawezi kusikia injili akapokea. Maana mwanadamu wa jinsi ya asili hawezi kupokea mambo ya Mungu hata kidogo. Lakini ukisikia kuna jambazi amempokea Yesu Kristo, ameacha ujambazi wake, ni kile kiwango kidogo cha roho ndani yake ndicho kimemvuta hadi kumwona Yesu Kristo. Haleluya. Na kabla Yesu hajaja, katika mambo nayoongea hapa, Roho Mtakatifu ataondolewa duniani. Ataondolewa duniani. Sasa hivi anaondoka, lakini kwa utaratibu kidogo kidogo ataondolewa. Kama leo tunahurumiwa watoto wa Kipalestina na Israeli ambao wanakufa hapo kwa sababu ya vita, hapo kuna roho kidogo. Roho akiondolewa, dunia itakuwa na unyama ambao unaweza kuona watu wakimla mtoto mdogo nyama. Mtu mmoja aliposikia nikisema hivyo akasema, Mungu wangu, kama umeona nimekaa vizuri nilale baba. Nikamwambia unaweza usife kama karama yako ni ya kufia roho. Haya, lakini ukweli uko hivi, roho bado yupo. Akiondolewa tutaona unyama uliopitiliza. Kabla ya wakati wa gharika, Roho Mtakatifu aliondolewa. Kulikuwa na unyama, kulikuwa mojawapo na maviumbe ya ajabu ambao tunaita dinosaur. Mwahi kuyasikia eh? Kuna majina matamshi yanatamka tofauti tofauti, dinosaur, dinosaur, huku Tanzania tunaita mjusi mkubwa, wana majina yao wanawaita. Inasemekana kwamba yule mnyama mmoja mlo wake wa siku ni tembo huyu. Sasa akija hapa kwetu, na unajua ni makubwa kiasi kwamba urefu wake unaweza ukafika pale kwenye ile engo yetu pale juu pale. Yaani pale ndio kichwa na huyo ni mtoto. Je, likubwa lake baba yake akijitokeza. Mengi aliharibiwa wakati wa gharika, mengi wakati wa gharika yalikufa yakaisha, lakini ilikuwa ni tishio kwa binadamu. Lakini Biblia inasema hivi, binadamu walikuwa na unyama uliopitiliza kwa wakati ule, na teknoloji ilikuwa ni kubwa kuliko hii ya leo. Yaani teknoloji ambayo unashangaa, tuna simu za mkononi tunashangaa sana, wale jamaa walikuwa mbali kuliko sisi. Kwa hiyo wana teknolojia ya hali ya juu, alafu ni wanyama. Yaani mtu alikuwa, natoa mfano wa kibinadamu tu, ni kana kwamba mtu alikuwa na uwezo wa kumuua mwenzake kwa kutumia remote. Umekaa tu hapo umetulia, jamaa anabonyeza tu hivi, wewe unakata roho hapo, alafu wanacheka. Ndio furaha yao. Mungu anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Ndugu yangu unanisikiliza, siku za mwisho usiombe kuwa na roho tu, omba ujazo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Omba na chukua muda, ingia kwenye chumba chako, wakati mwingine funga kabisa, uwe ni mtu wa kuomba. Hebu angalia maneno haya. Andika kama unaandika. Matendo ya Mitume sura ya 1 fungu la 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Nguvu za kiroho ni matokeo ya Roho Mtakatifu au ujazo wa Roho Mtakatifu. Hapa hivi tulipo sasa hivi, niambieni, ni nani ambaye pale kwake akitembelewa na wachawi 7 haogopi? Utawaonaje? Wanakuja wanapiga manyanga kabisa hapo. Unaona kabisa wanapiga manyanga hapo, wako 7. Si lazima utasikia kauka kidogo. Mzee anasema mimi siwezi kuogopa. Ni wachache sana. Ila tuombe Mungu naye asije akatembelewa usiku wa leo.
Lakini iko hivi, nguvu za kiroho, ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Nguvu za kiroho ni matokeo ya ujazo wa. Niwaulizeni, wakati mvua zinagoma kunyesha hapa, Wakristo nao si wanalia mvua zimegoma? Ilitakiwa wao wanaungana, wanaomba, mvua zinafanya nini? Zinanyesha. Lakini hawana hiyo nguvu tena. Dunia ikiingia kwenye kufanya unyama na mambo yasiyofaa, wakati wa Elia Mtishbi walipogeuka na kuabudu miungu mingine, Elia akasema tu mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu, na mvua iligoma kunyesha. Inasemekana, nimesemaje? Eti Wachina wakiwa na mradi mahali, mvua hainyeshi mpaka wamalize. Inasemekana, mimi sijui kwamba ina ukweli kiasi gani, inasemekana. Lakini natafuta watu ambao wana nguvu za kiroho. Haleluya! Watoto wa Mungu ni aibu kuhama mtaa kwa sababu wachawi wapo. Inatakiwa wachawi ndio wahame. Acha kuhama kijiji. Eti unaenda wapi? Naenda Dabalo. Kwa nini? Aitiswa ameniloga sana. Unasali eh. Kapige ramli tu wewe. Nenda kaabudu mizimu kabisa, wala usijiite Mkristo kabisa. Yaani wewe unatakiwa ukae pale mpaka wao ndio wafunge safari wafanye nini? Yaani waseme huu moto ni mgumu, ngoja tuhamie Dabalo. Wakifika Dabalo wanakutana na watu wenye roho wa Mungu amejaa. Ile wanakanyaga tu, watu wa Mungu wameshaona kuna mjumbe wa shetani amefanya nini? Wanaanza kuwasha moto Dabalo. Yule mtu kabla hajakaa sawa, huyo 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 anahamia Chinangali. Akifika Chinangali anakutana na wacha Mungu. Mpaka anasema jamani, nimeamua biashara ya uchawi nifanye nini? Tunamwambia njoo mpokee Yesu uokolewe. Haleluya. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Saa nyingine naongea tu kama kautani utani, lakini kameze kama kalivyo. Nasema hivi, kama unakimbilia sana, unasema Mungu nitendee muujiza, nitendee muujiza, nitendee muujiza. Umewahi kuombea hata kuku wako mwenye kideri akapona? Yaani kuku mwenye mdondo tu kasema kwa jina la Yesu inuka, na akainuka. Sasa unataka uinue watu, kuku wa mdondo hujainua. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunataka ujazo wa Roho Mtakatifu. Omba sana, na unaweza ukaomba na Mungu akakujaza. Luka sura ya 11 fungu la 13 anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Kwa unaweza ukakesha na kuomba ukasema Mungu nijaze Roho Mtakatifu. Haleluya. Nakumbuka wimbo wetu unasema, njoo Roho Mtukufu uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Roho Mtukufu njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Ukijazwa Roho Mtakatifu, hata pale kazini kwako pakiwa na tukio baya, Roho Mtakatifu atakwambia. Kama kuna jambo lisilofaa atakwambia kuna jambo haliko sawa. Una habari, Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia hata kuchagua basi la kupanda. Haleluya. Yaani unataka kupanda basi, Roho Mtakatifu anakuambia usipande hilo, hakuna mema mbele. Na wengine Roho Mtakatifu alishawasemesha mkampuuzia. Watu wengine wanadhani Roho Mtakatifu anapojaa kwenye maisha ya mtu lazima anene kwa lugha. Kunena kwa lugha ni karama za Roho kama kuhubiri. Sio wote wanaohubiri na sio wote ambao wananena kwa lugha. La, ikiwa mtu anayo karama ya kunena kwa lugha, Biblia imesema hivi, wanene wawili au wangapi? Watatu, tena zamu kwa zamu. Maandiko ndivyo yanavyosema, na mmoja afasiri. Kama hayupo mwenye kufasiri, yule anayenena nyamaze kimya. Kwa ikiwa mtu ana ujazo wa Roho Mtakatifu na ana karama ya kunena kwa lugha, apewe kufasiri pia. Roho Mtakatifu anapoingia kwenye maisha yako, tabia inabadilika, unakuwa na moyo wa kiasi, unakuwa na upendo. Huwezi kuniambia umejazwa Roho Mtakatifu hata kama una uwezo wa kuhubiri kiasi gani, lakini ndani kanisani kuna watu huwapendi, kuna watu huongei nao. Unaniambia una Roho Mtakatifu, unawabagua watu kwa makabila yao.
Huwezi kuniambia una Roho Mtakatifu unawabagua watu kwa elimu zao, na huwezi kuniambia una Roho Mtakatifu unawabagua watu kwa madhehebu yao. Wewe huna Roho Mtakatifu. Yesu aliwakumbatia wote.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtu anakuja unamuuliza, wewe Mkristo au Muislamu? Kama una maswali kama hayo, ni dalili hujajazwa Roho Mtakatifu. Kinachokufanya umpokee sio dini yake ya Uislamu au ya Ukristo. Jazwa Roho Mtakatifu. Namba 2, kama unaandika, omba karama ya kupambanua roho. Haya ni maandalizi ya siku za mwisho. Omba karama ya kupambanua roho. Nitakwambia sababu kwa nini nimekuambia omba karama ya kupambanua roho. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 13 fungu la 22, mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Maana watatokea kina Kristo wa uongo. Umesikia watatokea nani? Ile Kiswahili cha zamani kilisema makristo wa uongo, ila huko anasema kina Kristo. Nimependa sana Kiswahili hiki. Watatokea kina Kristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara na maajabu kwa ajili ya kuwapotosha wateule wa Mungu kama ikiwezekana. Sio kila mtu anakuambia ametokewa na Yesu, ametokewa na Yesu kweli. Kuna kina Yesu wengi siku hizi. Kuna Yesu mmoja ambaye anaitwa Maitreya, nimemsema sana, amejitokeza duniani maeneo mengi sana. Na siku moja wakati watu wako kule Kenya wanafanya ibada ya maombi, wakaanza kunena kwa lugha, yule Yesu akatokea ghafla, hup, angani namna hii. Akawa hatui mpaka chini, yuko juu juu tu hivi. Akaanza kuponya watu hapo, akaponya watu, akaponya watu. Ile alipigwa picha, na mimi nikamwambia kama mmeweza kumpiga picha sio yeye. Amefunga kitambaa alafu ana ndevu nyeusi ti. Sio yeye. Ana nabii wake fulani kule Uingereza, sijui yule mzee bado yupo amefariki, alikuwa anaitwa Benjamin Crane. Ndiye alikuwa anawaandaa watu juu ya ujio wa huyo Yesu fake anaitwa Maitreya. Wale ambao mna kitabu cha Pambano Kuu mtakuta ametajwa habari zake kwenye unabii kule mwishoni kwamba kabla ya Kristo kuja atakuja huyo feki kwanza. Na akija atafanya ishara nyingi, ataponya magonjwa, watu watakuwa wanampigia magoti, watu watamwabudu, na atawaambia ameleta amani duniani. Na inasemekana atakuja wakati ambapo dunia ipo katika tatizo kubwa sana. Tuko kwenye shida ya uchumi, shida ya amani, na tunahisi huenda dunia itaingia kwenye vita ya ngapi? Ya tatu huenda. Kwa hiyo wakati huo watu wanahangaika, ndipo huyu feki anakuja, maana kila mmoja anataka suluhisho, anamtaka Yesu. Ndipo Yesu feki anakuja. Kwa kuwa huna karama ya kupambanua roho, utajikuta umempigia magoti. Na huyo Yesu mwenyewe ni nani? Huyo feki ni Lucifer mwenyewe anakuja katika umbo la Yesu. Kwa hiyo watu wengi watampigia magoti na kumwabudu bila kujua. Lakini anasema naye pia ana manabii wake wa uongo. Mpaka sasa hivi kuna manabii wengi sana wa uongo. Wapo wengi sana. Sio kila mtu ambaye anasema kwa jina la Yesu anatumiwa na Yesu wa kweli. Wengine wanatumiwa na huyo Yesu wao. Na mimi nimewaonya watu mara kadhaa nikawaambia, usipende tu mtu anakuombea na kuwekea mikono kichwani, kwa sababu kuweka mikono kichwani ni kuhamisha roho. Unajua roho alionayo, alafu unapeleka kichwa chako tu hapo mtu anakuwekea mikono. Unashangaa umewekewa mikono kichwani, umepewa roho nyingine kabisa. Mungu atusaidie sana. Mafundisho ya uongo ni katika vitu ambavyo watavitumia huyo Yesu feki. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kumbe kuna mafundisho yanafundishwa kwenye makanisa, chanzo chake ni kuzimu. Naongea na watu wana binadamu. Mshike mkono jirani yako, mwambie huko hapo au umepotea. Kwa hiyo kuna watu unawasikiliza wanafundisha hivi, lakini anaofundisha kumbe kila anachokifundisha chanzo chake ni milango ya kuzimu. Lakini Yesu amesema katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya. Mtu anaweza akasimama kwenye mimbari anafundisha, lakini unasikiliza hili fundisho limetoka wapi? Hili fundisho ni la Mungu kweli? Lakini ili uweze kutambua lazima uwe na karama ya kupambanua roho. Ndipo utajua hili fundisho sio la kimungu hili. Natoa tu mfano kwa haraka haraka. Sasa hivi hapa kuna mkiangalia katika miujiza ambayo inafanyika, kitu ambacho wanakiita upako. Aina nyingi ya upako ambao unaonyeshwa sio wa kimungu, ni nguvu ambazo tunaziita hypnotism, ambazo ukitaka ujue inafanya kazi ni kwamba karama za roho, iwe ni uponyaji, iwe ni miujiza, kwa mujibu wa Biblia imetolewa kwa lengo la kujenga kanisa. Si unajua hilo eh? Ni kujenga nini? Lakini sio maonyesho. Naongea na watu na binadamu.
Sio maonyesho. Sasa ukiona mchungaji yuko kanisani anahubiri, anahubiri, alafu anamwambia upande huu nahitaji kuwapa upako, akirusha mkono hivyo unaona watu wanaruka, ile ni show, ni maonyesho, ili watu wamuone mchungaji ana nini, ana nguvu. Yale ni maonyesho. Niliona mmoja kule Uganda alikuwa amekaa hivi kwenye video, amekaa anashangaa. Mchungaji akamwendea akamwambia, unashangaa nini? Akasema, nashangaa hawa watu wanaanguka angukaje. Ile tu amesema nashangaa wanaangukaje, mchungaji akamfanyia jamani titi akaa. Yaani anaanguka mpaka anaangukia na wengine. Sasa ile nguvu ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba hata walio karibu pale wanaanguka nao wanaanguka walio karibu na yule jamaa. Baadaye yule mchungaji akaacha yule jamaa akakaa, alivyokaa tena mchungaji akamwambia, vipi? Unasemaje? Akasema sasa nimeelewa kwa nini wanaanguka. Nisikie kidogo kwa sababu tunaongea mafundisho ya mashetani, sawa? Na usije ukadhani kwamba mtu atakuja kanisani awaambie yeye anafundisha mafundisho ya mashetani. Hata siku moja hakuna ambaye anasema hivyo. Wote wanasema wanatumia nguvu ya nani? Ya Yesu, lakini lazima tuwapime kwenye maandiko. Maandiko yanasemaje? Siku hizi kuna style ya kupiga ramli makanisani. Mmewahi kuiona hii? Jamani, tunaongea kirafiki. Mmewahi kuiona hiyo? Aha. Yaani siku hizi hakuna haja ya kwenda kupiga ramli kwa mganga. Zamani ulikuwa unakwenda kwa mganga unapiga ramli. Na hii ramli ya makanisani siku hizi inafanana sana na ile ya Yesu, yani na mfumo wa Yesu aliyofanya kwa mwanamke Msamaria. Kwa hiyo kama huna jicho la kiroho utafikiri ni kitu cha kimungu, lakini ni mafundisho ya shetani katika vazi la Kikristo. Mfano, namuita huyu binti tu hapa ghafla mbele ya watu. Na niwaambieni karama za Mungu sio kwa ajili ya show, sio kuonyesha mchungaji mpaka yuko vizuri, ni kuonyesha Kristo yuko vizuri. Kwa hiyo karama yoyote ambayo italenga kunionyesha mimi, nimeitumia vibaya karama. Kwa namuita tu binti wa watu namwambia simama. Binti anasimama. Naongea tu kwa mfano mdogo wangu. Anapewa microphone. Alafu kabinti kanaambiwa, ehe, wewe jina lako ni fulani, kanasema ndio jina langu ni fulani. Waganga si wanaanzaga hivyo hivyo. Alafu anakuambia nyie nyumbani kwenu mko watatu. Kabinti kanashtuka, pastor amejuaje? Sema ni kweli tuko watatu pastor. Umemwacha mdogo wako kitandani anaumwa. Kweli kabisa anaumwa. Kuna mtu alikuja asubuhi kusalimia nyumbani. Ndio, ndio pastor, ndio, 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 ndio alikuja. Kuna kitambaa alikuja sio kizuri. Si uganga huu? Wakati namwambia kijana mmoja haya maneno akaniambia, mchungaji, sasa wewe umekosea kabisa, maana karama za Mungu zinaonyesha. Nikamwambia sikiliza, tunaweza kupima kila kitu kupitia Yesu Kristo. Hiyo karama ya kutambua mambo ya mtu ni karama ya Roho pia. Haleluya. Lakini ili tuweze kujua ni ya Mungu, tunaangalia jinsi inavyotumika. Naongea na watu na binadamu. Yaani jinsi inavyotumika tutajua imetoka kwa Mungu au imetoka kwa upande. Tuangalie ya Mungu inatumikaje. Kama hiyo ya kutambua mambo ya watu. Yesu akamkuta mwanamke Msamaria, akamwambia nipe maji ninywe. Mama akasema haiwezekani nikupe maji kwa sababu wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Ingekuwa leo tungesema ni Myahudi na Mpalestina. Akasema kwa nini unaniomba maji mimi? Katika mjadala ukaendelea, mwisho Yesu akamwambia hivi, laiti ungelijua unayeongea naye ungemuomba maji. Mama akamwambia kisima ni kirefu, chombo huna, hayo maji umetoa wapi? Akamwambia ukitaka nikupe hayo maji kamlete mumeo. Nakumbuka hiyo story eh? Mama akasema sina mume. Yesu akamwambia umejibu vema, maana hata huyu uliye naye ni mume wa mtu. Sawa sawa. Niwaulizeni, haya mazungumzo wakati wanaongea yeye na Yesu, nani mwingine alikuwepo pale? Wako wangapi jamani? Ingekuwa leo ni kwenye makanisa, huyu mama anapewa microphone. Mpeni wewe mwanamke microphone, anashika. Mama, kamwambia mume wako aje. Sasa, sina. Umesema vizuri maana una saba. Hata jana umelala guest. Ndio mchungaji. Si ndio unafanyaga hivyo? Mimi nimemwangalia Yesu kote. Yesu alikuwa anajua vitu vya watu. Unajua Yesu anajua moyo eh? Lakini alikuwa haumbui mtu. Kuna wengine hapa Mungu hatakupa hiyo karama kwa sababu friji lako la kifuani haligandishi. Huwezi kupewa hiyo karama. Maana utakuta tu unatazama tu watu hivyo sema, jamani, hawa waimbaji ninachokiona hapo, hasa huyu watatu kutoka kushoto. Mungu anasema siwezi kukupa hiyo karama.
Mimi nimemchunguza Yesu pote alipokuwa anajua mambo ya watu. Yesu alikuwa anaficha siri. Nakupa mfano ufuatao. Kuna mwanamke alikamatwa anazini. Naongea na watu wana binadamu. Akaletwa pale yule mwanamke akaambiwa, umesema Torati imesema apigwe mawe, wewe unasemaje? Akasema asiye na dhambi awe wa kwanza. Akaandika wapi? Chini. Waliondoka mtu mmoja baada ya kila mtu akipiga jicho pale anaona jina lake na listi ya dhambi zake. Ila Yesu ni mwaminifu, kila mmoja anaona skrini yako kama kwenye ndege. Kwa unaona tu vya kwako pap. Ila sasa kwa sababu huelewi, unajua hata kwenye ndege ukiangalia pale huwezi kuelewa kama mwenzako naye anafanya nini, anaona. Kwa hiyo ukipiga hivi unaona kama na yeye fulani ameona, kumbe uliona wewe peke yako. Na wengine walitembea na yule mama wa watu pale, hawajamlipa hela zake, wamemkopa. Na hilo deni nalo likafanya nini? Likaandikwa. Yesu anaandika pale tena, fulani bini fulani, ulimkopa huyu mama na hii ni mara ya tatu unamzungusha hela zake. Sasa watu wameona. Nataka nikuonyeshe tabia ya Yesu jinsi ilivyo. Ingekuwa ni wewe ungeanza kutangaza, haya wote mliomleta huyu mama hapa pangeni foleni. Kwanza wewe hela zake hujamlipa. Unakumbuka juzi mlikuwa kwenye guest inaitwa Tulivu Guest House, chumba namba 7 saa 9. Kimeumana. Hapana. Alafu mwisho Yesu akamuuliza yule mwanamke, mama, wako wapi washtaki wako? Akasema, Bwana, siwaoni. Sikia maneno ya Yesu, hata mimi sikuhukumu. Haleluya. Enenda zako usitende dhambi. Hakuishia hapo. Na nataka nikuonyeshe mafundisho ya mashetani ndani ya makanisa ambao watu wengi hawajashtukia. Siku nyingine Yesu amealikwa kwa Lawi sherehe, maana Yesu alimponya ukoma. Yule bwana akaamua kutoa shukrani kwa kuwa na sherehe kubwa nyumbani kwake, na akamwalika na Yesu ndiye mwalikwa pale, amekaa ametulia. Mwanamke mmoja akaja, wanamjua yule mama anajiuza, na wanazuoni wanasema Lawi pia alikuwa anatembea na yule mama, na wanadai mojawapo ya ugonjwa aliyopata alitoa kwa yule, na Yesu akamponya Lawi aliyeandaa sherehe. Yule mama akaja, yule mama kumbe na Yesu wanajuana. Na mimi nakwambia ukimwona mtu kanisani anaomba na kulia usiingilie, wanajuana na Yesu wake. Haleluya. Acha kuingilia kesi ambayo wewe jamaa anajidai yeye ndiye anayemjua yule mwanamke sana kuliko Yesu. Ila amepigana macho tu na Yesu. Watu wanaojuana huwa kuna namna wanaangaliana. Yesu ananyanyua jicho na yule mama ananyanyua jicho, wanatazamana, kuna signal akapeana. Yule mama akaanza kulia machozi kwa sababu anamjua Yesu alishamsamehe dhambi mara nyingi. Leo amemkuta hapa na anajua dhambi zake tena, anawaza leo namuombaje msamaha, namuambiaje leo? Akawa anapiga hatua kwa sababu jicho la Yesu alipomwangalia lilikuwa ni jicho la kumkaribisha, sio kumfukuza. Haleluya. Yesu tunayemtumikia anawakaribisha wadhambi, hawafukuzi. Kuna makanisa kazi yake ni kufukuza wenye dhambi. Mnakosea. Yesu alikuwa anawaita wenye dhambi, alikuwa anakula nao hata akapata kashfa. Kwa hiyo mchungaji ukipewa kashfa, wewe sio wa kwanza. Mwinjilisti ukipewa kashfa, wewe sio wa kwanza. Yesu alipewa kashfa, na mmoja wapo aliambiwa rafiki yake huyu, marafiki zake wote ni wenye dhambi, tena hula nao. Yesu naye akawajibu akamwambia, Yohana Mbatizaji amekuja, hali hanywi, mkasema ana pepo. Mimi nimekuja nikaribishwa na kula, wakinipa juisi na kunywa, mkaniita mlevi. Watu wanajua kutunga story. Sasa msimuone anakunywa vile amechanganya na kapombe pale. Alipomtazama tu yule mwanamke, Yesu akamkonyeza kwamba njoo, niko tayari kukusamehe. Haleluya. Najua kuna mtu unanitazama, unajiona ni mwenye dhambi, unajiona hufai, unajiona Mungu labda amekuacha kwa sababu dhambi zako umerudia, unashindwa hata kuomba msamaha. Nakupa habari njema, Bwana yuko tayari kukusamehe. Nataka uone tabia ya Yesu jinsi ilivyo. Alivyosogea tu kidogo, watu wakaanza kunong'ona. Maana yule mwanamke alienda straight. Hata ingekuwa ni wewe ungesema maneno haya, usiwalaumu wenzako na wewe ingia kwenye hili kundi. Huyu mwanamke alifanya kitu gani? Akaenda straight kwenye miguu ya Yesu, akaanza kuibusu. Mnamjua anajiuza na Yesu ni mwanamume, alafu anabusiwa miguu. Ungesemaje? Tubadilishe vizuri, maana sasa ukisema Yesu wengine hawaelewi. Unakuta mwanamke changudoa anambusu mchungaji miguu na pasta katulia.
Hamwambii shindwa kwa jina la Yesu. Unakuta pastor ametulia kabisa. Sasa yeye kumbe pastor naye yumo. Jamani, si ndio hivyo? Wakaanza kunong'ona wenyewe, wanasema tulidhani ni Masihi. Tulidhani ni amemponya mtu mwenye ukoma, ila kwa kubusiwa miguu na mwanamke umasihi wake umefanya nini? Yaani ile nguvu iliyoponya ukoma sasa hamuioni tena. Sasa tulijua ni Masihi. Mmoja akasema kweli hata mimi nimeingia chaka, nilijua ni Masihi. Sasa kwa nini umemtilia mashaka? Sasa kama angekuwa ni Masihi angelitambua huyu mwanamke anayemshika ni mzinifu. Hajakaa sawa sawa, yule mama akavunja marashi yake yenye thamani kubwa. Sina mahesabu kamili, lakini huenda ikafika, wanasema ni ujira wa mtu wa mwaka mzima, mshahara wa mwaka mzima. Wewe marashi yako unayotumia shilingi ngapi? Si yale ya kupima kweli na makopo. Alivyovunja tuna kumwaga harufu ikajaa. Kuna mtaalamu wa fedha katika huduma ya Yesu anaitwa Yuda Iskariote. Yuda na hela ni kama Mchaga na Mkikuyu. Hata akisikia ikilia anajua hiyo 100. Yuda aliposikia tu ile harufu akasema, ai, ona sasa mwanamke huyu ameharibu marashi ambayo tungeliuza tungefanya nini? Tungewapa maskini. Hajui Yesu hasemwi. Yaani Yesu ukinong'ona ni kama unapiga kelele. Anasikia kila kitu. Na mwingine anaongea kimoyomoyo, Yesu anasikia kila kitu. Yesu naye akasema siwaache, akawajibu wote kwa pamoja. Akamgeukia Yuda Iskariote. Anasema maskini mnao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Piga picha, unamsema mtu kule nyuma alafu anakusema kwa maiki. Ila Yesu hakumuumbua, akasema Yuda. Alijua ujumbe utamfikia mlengwa. Alafu Simoni aliyeponywa ukoma anasema angekuwa ni Masihi angejua anayemshika ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akasema Simon, anamuita Simon yule lao. Akasema naam Rabi. Wanafiki. Wanafiki wakikuona wanaonyesha kukupenda kweli kweli. Mtu wa Mungu karibu sana. Ile tu kidogo tu. Huyu anasema Yesu na yeye kumbe yumo. Yesu akasema Simon, akasema naam Rabi. Yesu anaongea kwa mafumbo, na Yesu uzuri wake akipiga mfano mmoja ni dongo la kutosha linakumaliza, ila unajua wewe mwenyewe muhusika. Hakuumbui. Akasema Simoni, naam Rabi. Anasema mtu mmoja, nitumie kwa mahesabu ya kwetu ya Kitanzania, sawa sawa eh? Mtu mmoja alikuwa anadaiwa milioni 20, wa pili 600,000, na watatu shilingi 2,000. Wote wakasamehewa. Yupi atakaye shukuru zaidi? Jamaa hajui mtego. Yesu anakuuliza swali unajikanyaga mwenyewe. Akajibu anasema yule wa milioni ngapi? 20. Akasema umejibu vema. Anasema mwanamke huyu amesamehewa dhambi nyingi. Wow. Haleluya. Yaani Yesu pale anamtamkia yule mama kwamba wala huna haja ya kuniomba msamaha, nimekusamehe tayari. Amesamehewa dhambi. Akamgeukia akamwambia Simon, tangu niingie nyumbani kwako miguu yangu ilikuwa ni michafu ina vumbi. Maana Yesu alikuwa hana hata gari, anatembea kwa mguu. Hujanipa hata maji ya kunawa miguu. Lakini tangu nilivyoingia hapa, mwanamke huyu alivyo na miguu yangu hakujali uchafu wake, lakini aliendelea kuibusu. Ai. Na vumbi lote ameendelea kubusu miguu yangu. Isitoshe, machozi yake mpaka akaanza kuyamwaga kwenye miguu yangu, akaanza kuisafisha miguu yangu. Na machozi yalivyodondoka, huenda lile vumbi likawa tope. Anasema alikosa kitambaa, akachukua nywele zake akaanza kunifuta. Aliyesamehewa nyingi naye pia hushukuru mara nyingi. Jamaa akanyamaza kimya. Huyo ndiye Yesu tuliye naye. Anajua mambo yako, lakini anaongea na wewe. Haleluya. Ndugu zangu, nimekuwa tu mfano, lakini vijana wanaonisikiliza wa mataifa mbalimbali, kwa sababu tunasikilizwa na dunia nzima. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa meditation. Meditation ni kitu kizuri kabisa kisaikolojia, lakini kimeingizwa katika mambo ya dini za mashariki.
Wanaita kutafakari. Watu wanastahili wanakaa, inaitwa yoga. Mtu anakaa anakunja miguu kwa staili fulani, alafu anaanza kumeditate. Wanaamini kwamba kuna aina fulani ya nyoka anakuwa mgongoni kwenye uti wa mgongo. Anasema kila mtu anaye huyo nyoka. Mimi nimewambia sina nyoka mimi. Mtakuwa naye nyie, mimi nina Yesu. Wanasema kuna nyoka fulani anakuwa hapo mgongoni hapo. Kuna maneno mtu anatamka, ana meditate. Lakini jinsi wanavyoendelea kutafakari vile, jinsi wanavyoelekezwa, kwa mara ya kwanza inaanza kama ni kitu kizuri, lakini kadri siku zinavyoenda watu wanaelekezwa kupokea nguvu za mashetani ya Kihindi. Wanaita Kundalini Yoga, ndio jina lake la hiyo kitu. Ziko yoga za aina nyingi. Kwa hiyo mtu anatafakari na anafundishwa meditation na baadaye wanaamini ya kwamba kuna namna unaweza ukapata chochote unachokitaka kupitia meditation, lakini hawakuelekezi kwa Mungu, wanakuelekeza kwa ulimwengu, unaitwa universe, kwamba ndio inayokupatia kila kitu. Kwa hiyo watu wanatolewa katika kumwabudu Mungu, wanapelekwa kuabudu kiumbe. Hiyo ni ibada ya sanamu. Mungu atusaidie sana. Mafundisho ya mashetani yako mengi. Nyingine ni kama ile kuongea na wafu, mafundisho ya mashetani hayo. Kutoa sadaka ili mtoto wa ndugu yako atolewe sehemu fulani apelekwe sehemu fulani. Umesikia hiyo pia nayo eh? Watu wanatoa sadaka sema kwa ajili ya marehemu afutiwe madhambi. Biblia inasema ya kwamba maana imewekwa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akakuombea ukatoka sehemu nyingine. Mafundisho ya mashetani yako mengi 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 mengi. Mnamkumbuka mchungaji Mackenzie kule Mombasa? Au hamkumsikia? Yule aliwafundisha watu wafunge mpaka wafe. Hamkusikia wengine? Mlisikia eh? Mafundisho ya mashetani yametoka kuzimu yale kabisa. Ni mashetani yale. Mtu anafundishwa kwamba afunge mpaka anakufa, na kuna vitoto vimefunga mpaka vimekufa kabisa. Niongee na Wasabato kidogo. Eh? Na nyie mnayo? Eh? Eh? Hamjui? Kuna watu huenda hawajakuja. Wanawafundisha watu ya kwamba Yesu anakuja haraka sana, kwa hiyo msisome. Wanafundisha watu Yesu anakuja haraka sana, uza vitu vyenu vyote muende maporini. Wakati mimi nawashangaa wanakwenda maporini kujificha kwa sababu Yesu anakuja haraka sana. Kuna kitu kinaitwa Google Earth. Kwenye simu janja yako ukidownload hiyo kitu, pakiwa na mtandao hapa, nikibonyeza ile Google Earth mpaka hili kanisa lenu picha wanayo. Hao jamaa wa Google huko wana picha hili kanisa lenu hapa. Kwa hiyo unaniambia mateso yanakuja, unaenda kujificha. Unajificha wapi ambapo hutaonekana? Taabu ya Yakobo ni jambo la kiroho, sio la kimwili. Haleluya. Na wanakuja wanafundisha watu vitu vya ajabu sana, wanapitiliza. Wanachanganya ukweli na uongo. Kwa hiyo wanapitiliza, na ukitaka wajue, wananukuu Biblia kidogo sana. Kama akinukuu Biblia ni fungu mawili au mangapi? Au hata kama ataenda manne, vingine vyote atanukuu Ellen White. Na ni vifungu vidogo vidogo tu. Kila dhehebu linao, na nyie wapo. Na wanafundisha watu kushika mafundisho ya afya yaliyopitiliza. Huduma ya afya ni ya kanisa hili, lakini ukipitiliza unapauka. Eh? Yaani mpaka mtu akikuona anasema unaumwa sana, nipo kwenye matengenezo ya afya. Matengenezo ya afya. Ukishika hivi unamwaga unga kwenye uso. Ellen White anasema ya kwamba wengi wamefanya matengenezo ya afya yadharauliwe. Mungu atusaidie sana. Sikia maneno haya kidogo haraka haraka. Sikiliza hii itakusaidia. Fungu la tatu la Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Kuna mtu mmoja amepata? Ha, wewe kwa haraka sana. Haya, hebu soma fungu la tatu.
Wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe na kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru Haya, wakiwaambia watu wasioe. Sasa sikiliza. Wakati anaandika Paulo zama hizo, kulikuwa na dini dhehebu linaitwa Gnosticism, wa Gnostic.
Wao walikuwa wanafundisha watu ya kwamba eti chochote ambacho ni mada au ni mata kinashikika ni dhambi. Kwa hiyo mwili ni dhambi, ila roho ndio takatifu. Kwa hiyo wanasema kitendo cha mtu kutaka kuoa ni kutimiza matamanio ya mwili ambapo ni dhambi. Kwa hiyo ili mtu awe mtakatifu sana asioe. Hata leo hii hamjui kwamba kuna kanisa ambalo viongozi wake hawaoi na hawafanya nini? Hawaolewi. Huku ndio imetajwa hiyo. Sasa mmoja akasema, lakini mchungaji, na nyewe wa Sabato mmetajwa hapo. Akamwambia wapi tumetajwa? Anasema kuna sehemu hapo imesema wajiepushe na vyakula. Hebu rudia ile fungu la wajiepushe na vyakula, maana wa Sabato ndio wana masharti ya vyakula mpaka basi. Hebu soma fungu hilo tena hapo dada.
Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru
Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula
wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokee kwa shukrani na walio na imani.
ambavyo Mungu aliviumba Na walio na imani. Ishia tu hapo. Kumbe vyakula vinavyotajwa hapo ni vyakula vile ambavyo Mungu aliviumba akavitaja kwamba ni vyakula. Sawa sawa? Ina maana Mungu kama hajasema kitu ni chakula huwezi kukiita chakula. Kwa hiyo kwenye Kumbukumbu la Torati vyakula vinavyoliwa vimetajwa. Kwa hiyo huwezi kuniambia konokono ni chakula, maana Biblia haijasema ni chakula. Mnafahamu kuna mdudu anaitwa ngadu au kaa. Huwezi kuniambia ni chakula lile lenye vidole vingi. Huwezi kuniambia ni chakula. Hata mimi najiuliza nao kula lile nyama iko wapi pale? Mbona sioni kitu pale? Hapa anaongelea kundi la watu ambao walikuwa wanawaambia watu wajiepushe na vyakula siku fulani fulani. Na mimi niwaulizeni swali, hamjajua kwamba kuna baadhi ya Wakristo siku ya Ijumaa hawali nyama? Wakati kwenye Biblia kuna nyama halali na nyama haramu. Zimewekwa wazi kabisa, ziko pale. Kuna mafundisho ya mashetani yako ndani ya makanisa, lakini waumini pia hawajui wala hawashtuki kwamba ni kitu gani hiki. Na ukitafuta historia yake ni historia za kipagani kabisa hizo. Za zamani kabisa, miungu ilikuwa inaabudiwa. Vingine hata havifai kusema mbele ya watu. Imani za miujiza na uganga zimeingia kanisani kwa vazi la Kikristo. Simeelewa hilo sasa hivi eh? Namba 3, unapojiandaa juu ya Kristo Yesu, hubiri habari njema kwa wengine.
Amen.
Ukitaka upate nguvu za kiroho, hubiri habari njema.
Amina.
Mnafahamu dhehebu moja linaitwa Mashahidi wa Yehova? Wengine mnafahamu histori, ilinikuta wakati nachunga Dar es Salaam. Niko kwenye daladala, wakati huo nilikuwa mdogo mdogo. Yaani kwa lugha nyingine, kama sasa hivi niko hivi, je, hiyo miaka ilikuwaje wakati niko naanza kazi? Yaani nilikuwa mdogo mdogo hivi hivi, kamwili kadogo tu hivi. Kwa hiyo nilikuwa nadharaulika kweli kweli. Nikaingia kwenye basi, nimevaa katisheti kangu na kabegi mgongoni, kwa hiyo wakajua tu kama mwanafunzi fulani. Kumbe kuna watu wako pale wanajua ni mchungaji, ila sasa mchungaji amevaa t-shirt, yani hata kumtangaza kwamba ni mchungaji wetu wanaona nini? Aibu, kavulana tu fulani hivi. Kwa hiyo nimetulia pale tu. Mtu mmoja akapandisha mashetani huko nyuma. Wakapaki daladala pembeni. Wakati huo tulikuwa tunapandia daladala pale pale Ubungo pale. Hapa pembezoni hapa ni maeneo kama ya gesi gesi ziko pale. Kwa hiyo jamaa akapaki pale. Yule mtu kule akasema kuna mchawi humu lazima atoke. Dereva naye anaamini ushirikina kweli kweli. Dereva akasema mtoe huyo mchawi. Yule jamaa anaendelea kunguruma. Lazima atolewe mchawi. Dereva naye anasema kweli lazima. Da, leo kumbe tuna mtu ambaye ana wadudu wake wazuri hapa ambao wanaweza kutambua. Huyo mchawi atolewe. Wakaja pale kwenye siti yangu nimekaa. Tulikuwa tumekaa watu kama wawili hivi. Moyoni sasa nasema hivi kumbe nimekaa na mchawi hapa sina habari. Yule mtu anambia mtoe mtoe. Nashangaa mchawi anaelekeza kwangu asema huyu hapo. Nikasikia mtu mmoja anaropoka anasema kavulana kadogo lakini kumbe kachawi kakizeeka itakuwaje? Usifanye mchezo maana watu ni wengi wakati ule. Kwa hiyo gari lote linaniangalia. Nikasikia Roho Mtakatifu ananisemesha, unanyanyuka unaenda wapi? Na yule mtu anakazana, kaka yake ambaye yuko na yule bwana ni mtu mkubwa hivi, anasema huyu ana wadudu wake, wakutana na wachawi lazima waumbue. Nikaambiwa shuka kwenye daladala. Nikanyanyuka. Na mimi nilikuwa nasikiza sauti ya Roho Mtakatifu moyoni mwangu. Nikamtazama yule mwenye mashetani usoni moja kwa moja, pup. Swali la kwanza nikamuuliza, kati ya we na mimi mkubwa ni nani? Akasema ni wewe. Afu akaangalia chini.
Amina. Pale pale nikamwambia kwa jina la Yesu Kristo umtoke mtu huyu na usimuingie tena. Mungu alifanya muujiza ambao sijawahi kuona kwenye maisha yangu. Maana haikuchukua muda mrefu akadondoka pup. Baadaye akanyanyuka anajifutafuta pale, anamuuliza kaka yake, kwani kuna nini? Kuna nini kimetokea? Kaka anamjibu anambia, wale jamaa wale wadudu wako wamepanda ila wametolewa. Haleluya. Sasa wakati huo na mimi nikamwambia yule bwana, sasa hivi kwa hiyo wanaogopa kwanza, imekuwaje jamaa anaitwa ni mchawi lakini amemtoa pepo kwa jina la nani? La Yesu, tena ndani ya muda mfupi imekuwa kuwaje? Watu wote wamenyamaza kimya, kuna anayeongea hata mmoja. Sasa mimi ndiye ninayetoa muongozo. Kama ni movie, mimi ndio Sterling. Nikawaambia tu nendeni mkakae kule nyuma. Wakaenda wakakaa wakatulia. Nikamwambia yule konda, waambie watu waingie kwenye basi tuondoke. Mimi naishi Kitunda wakati huo, lakini mabasi ya Gongo la Mboto ndio mabasi yetu tunapanda. Watu wakaingia kwenye basi, pamenyamaza, yani hata ikidondoshwa kitu hivi unasikia. Watu hawaongei. Nikamsikia mshiriki mmoja, kumbe alikuwepo ni mshiriki wa kanisa la Ukonga, yuko mbele kule kwa dereva kule, anamkonyeza bwana mmoja. Nikasikia akinong'ona. Unajua pakinyamaza hata ukinong'ona kidogo unasikika tu eh. Anamfanyia, anamkonyeza yule waliye naye pale. Yule akamwangalia, alipomwangalia akamfanyia hivi. Yaani kunionyesha mimi. Akamwambia mchungaji wetu huyo. Moyoni na mimi nasema saa hizi ndio mchungaji wenu. Saa ile kinaumana pale ulikuwa unaangalia ngoja tuone hii movie inaishia wapi. Sasa hivi ndio mchungaji wenu. Kimya. Ndugu zangu, tunaishi wakati ambapo inatakiwa Roho Mtakatifu atusaidie kutufumbua macho. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Pale pale nitamani kuhubiri neno, lakini Roho Mtakatifu alinikataza. Ni mawazo yangu sasa hivi nadhani huenda ningejawa na kiburi. Unanielewa eh? Huenda ningehubiri kwa majigambo. Huenda na mimi ningefanana na hao wengine. Kwa Mungu aliona mhemko wangu akasema funga mdomo wako. Nikanyamaza kimya. Baada ya muda mrefu sana, niko ofisini kwangu Kitunda, ndio anakuja mwanamama mmoja anaulizia mchungaji Mbaga yuko wapi, akaletwa mpaka ofisini, akanambia mwanangu, hunikumbuki, lakini nilikuwepo kwenye ile tukio kwenye basi, namtaka Yesu wako.
Amen.
Kumbe Yesu alihubiri mwenyewe.
Amen.
Na namaanisha nini? Kule tunaporudi majumbani tuwaambieni watu Yesu anakuja haraka sana.
Amen.
Waambieni watu wampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Msinyamaze kimya. Moja ya njia kujiandaa ni kuwaambia watu habari za nani? Unapowaambia watu habari za Yesu na wewe unajiongezea ulinzi wa malaika. Unapoendelea kulindwa pia unapewa taarifa za mbinguni, utajua mambo yanayoendelea. Ukikaa kimya kimya huna connection na mbinguni, kuna vituko vitatokea hutajua. Hata Lutu alipewa taarifa na malaika, maana aliwakaribisha malaika. Jamani, si mnajua hilo tukio? Uwe na tabia kuambia watu habari njema. Hubiri habari njema.
Amen.
Luka 12:42, Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake. Wape watu posho. Waimbaji, tungeni nyimbo za wokovu. Haleluya. Namba 4, ili tumalizie tuondoke tuingie kwenye maombi. Epuka mtego wa kazi, lishe na vinywaji. Nimesemaje? Kabisa. Epuka kabisa, epuka, epuka, epuka. Hata hapa mlipo, hebu andika hili fungu kama unapenda kuandika. Mna habari kwamba kuna vyakula mnakula vimeandaliwa kwa ajili ya kuharibu makusudi? Naongea na watu au na binadamu? Mnafahamu kitu kinaitwa Red Bull? Mnakisikia sikia? Yaani watu wanakunywa kwa energy drink. Mnaita energy eh? Hiyo hiyo, hiyo energy hiyo hiyo.
Ni mavinywaji mabaya, msiyaendekeze kabisa kabisa. Yaani kuna mavinywaji mengine yameletwa duniani kwa ajili ya kudhuru watu. Lakini kingine ni kuwa busy na kazi. Nitaongelea hiyo hapo baadaye zaidi. Ngoja nianze kwanza ya kuwa busy na kazi. Unakuwa busy na kazi mpaka unasahau kabisa ya kwamba kuna mambo ya kimungu. Yaani unapiga jembe kwa huku kijijini, unapiga jembe kiasi kwamba ukienda kulala hata sala yako ni ya Voda Fast. Unaita tu watoto haraka haraka, akina nani, njoni njoni haraka tusome tukalale. Yaani katoto vinafukuzwa hapo, mama ana hasira, baba ana hasira, maana umechoshwa na dunia, huku unatamani usilale bila kuomba. Sasa nitapata laana au usiku nitapata shida. Basi njoni njoni, katoto kanakuja huko na kenyewe vimeamshwa tu hapo haraka haraka. Fungua Biblia wanangu. Kama mama tufungue wapi? Fungua Mathayo. Ai. Mathayo ngapi kanafungua katoto? Mathayo 1. Nisome fungu la ngapi? Na wewe soma fungu la kwanza. Fungu la kwanza linasema ukoo wa Yesu. Sasa ukoo wa Yesu nitautumiaje kupata somo hili tukalale? Fungu la Luka 21:34 anasema basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi. Ikalemewa na nini? Na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego. Hey, sikiliza. Usidanganywe, uchumi hautakuwa mzuri, utaendelea kuwa mgumu. Ni mpango wa shetani kufanya maisha yawe magumu ili aweze kukutawala nini? Akili. Yaani ukiamka unawaza ada, hujakaa sawa kodi ya nyumba, hujakaa sawa sijui kuna hiki. Vitu vinajazana kichwani kiasi kwamba kazi ni nyingi mpaka unachoka, hata muda wa ibada haupo. Yesu anasema angalieni msilemewe kwenye kitabu cha Luka. Msifanye nini jamani? Weka muda maalum kwa ajili ya somo, neno la Mungu na maombi.
Amen.
Lakini ulafi. Ulafi. Ndugu zangu, hivyo vijuisi juisi hivyo mnavyodanganywa navyo, vijuisi juisi hivyo vinajenga urahibu wa kupenda sukari. Yaani kuna mtu hapa anakuambia, ai, nisipopika ka Pepsi sisikii sawa sawa. Urahibu ni mkakati umewekwa kabisa. Daktari mmoja ambaye namsema sana nikifundisha, Dr. Mark Hyman, anasema kuna ujanja unafanyika kwenye vyakula vya viwandani ili kuwafanya watu kuwa warahibu wa vyakula. Sasa hivi hapa mnaugua magonjwa ambayo babu zenu hawakuugua. Mapresha, kisukari. Akina dada unakuta kabinti kadogo kana fibroids, kamevimba kizazi. Sasa una miaka 20 una uvimbe kwenye kizazi, hata mtoto wa kwanza. Tunaenda wapi? Vyakula. Nyie kidogo kijijini mna raha. Walioko nchi ambazo zimeendelea ndio wana shida, maana kila kitu ni kiwandani, kila kitu ni kiwandani. Nilikuwa nawachekesha kwamba Wachina walivyojua kwamba Waafrika ni watumiaji wa vifaa, wametengenezea vifaa vingi. Sasa nilikuwa nimekula chakula chenu hapo ndani, nilikuwa namchekesha mchungaji na wengine. Mimi huwa sili wali. Nimesemaje? Mara chache nakula kama hakuna namna nyingine. Sasa nikamwambia, lakini mbona kila ninapotokea kula wali kijijini ni mtamu kuliko wa asili ya vijijini ni kuni na mkaa. Kule mjini wanatumia gesi tu na rice cooker. Sasa nikamwambia huyu Mchina alivyojua kuna rice cooker, kuna siku hapa mabinti zetu hawa wadogo wadogo hawatajua kupika ugali, maana Mchina ameshavumbua tena mashine ya kupikia ugali. Yaani kazi yako tu ni kuunga kwenye umeme, unaweka hapo unga, yenyewe inakoroga mpaka ugali unaiva. Huko ndiko tunakoenda. Katika mataifa ninayotembea huko duniani, kukuta chakula kilichopikwa tayari tayari kwenye supermarket ni kitu cha kawaida. Yaani unaweza ukaingia supermarket ukanunua wali na mboga zake, unachanganya, unakula. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa nyumbani kwake hapiki hata miaka 20. Lakini kwa vyakula yote nimeongea hii kwa sababu siku hizi kuna mimea ambao wanaita GMO. Baadhi ya watu nikiingia wanasema usiongee hayo mambo, lakini wataalamu walio, mimi sijasomea masuala ya mimea, mimi nasoma tafiti tu ambazo naziona duniani na inadhihirisha baadhi ya wataalamu wanaunga mkono hiki kinachokisema, mimea hiyo imekuwa ikikinzana na miili yetu. GMO ni mimea ambayo wameirekebisha maumbile yake au wamerekebisha uzazi. Unashangaa tikiti kubwa mbegu hii.
Au chungwa halina mbegu kabisa ndani. Sio hivyo tu, lakini nyinyi ni mashahidi ndugu zangu Wagogo mlioko hapa. Huku si ni Ugogoni huku. Nyinyi ni mashahidi. Zamani mlikuwa mnalima mahindi, alafu yale mahindi wakati mnapovuna mlikuwa mnaweka mahindi mengine kwa ajili ya mbegu. Na wengine mlikuwa mnayafunga nje. Si mnakumbuka hiyo style eh? Au pale karibu na moto pale, hayaliwi na wadudu. Leo hii huwezi kurudia mbegu, lazima ukanunue. Watu wanakula kuku ambaye kuku ana wiki ngapi? Wiki tatu eh? Kuku unakula kuku wa wiki tatu wewe kweli? Vile vijogoo mmegundua huwa havijui hata muda wa kuwika. Kinaweza yani kikawika saa 3 usiku. Saa 3 usiku. Hata masaa hakajui. Naongea kwa jinsi ya fumbo sasa hivi. Sasa hivi tuongee lugha ya kiutu uzima eh? Tunabadilisha bendi. Sasa hivi ukiangalia wana target kubwa sana ya kumaliza vijana wa kiume. Kijana mtu mzima lakini hivyo hivyo tu, hivyo hivyo. Hiyo hiyo. Sasa hawa vijana wameharibikia wapi? Wameharibika kwa sababu ya lishe. Babu zao hawakula chipsi. Wao siku hizi wanakula chipsi, na nakwambia kabisa chipsi inaenda na soda. Chipsi na soda inapandisha kiwango cha sukari mwilini. Na sukari inapoongezeka mwilini kwa mwanamume inaongeza homoni za kike. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au hujaelewa. Kwa hiyo unashangaa kuna mwanaume yuko hapo lakini homoni zilizoko mwilini za nini? Za kike. Na inaenda mpaka wengine wanakuwa na matiti kama inatibiwa, ni ugonjwa ambao unatibiwa kabisa hospitalini. Unatibiwa kabisa kabisa. Alikuwa tu vizuri lakini tembea yake mnamtazama, ni mwenzetu huyu au? Mimi sijui, lakini katika utafiti ambao umeendelea kufanyika, sijasoma rasmi, kwa hiyo ndio maana natangulia kusema mimi sijui, lakini nimeusikia kwa wataalamu wa lishe wakisema, wakisifia sana chakula cha huku Ugogoni kinaitwa ni aina fulani ya nafaka ambayo mnaipikia ugali, uwele. Wataalamu wamesifia sana uwele. Lakini wakati mwingine tukiwa huku tunaona uwele kama ni kitu cha au hata chakula cha maskini. Ni chakula kizuri sana. Hata mimi leo mngenipa uwele ningewasifia kweli kweli. Ila najua tu kuna mtu aliwaza, huyu pastor kweli na uwele wapi na wapi. Tena unajua na ule mlenda wa Kigogo ule ambao umetunzwa mwaka mzima bila kuwekwa dawa. Ai! Kumbe mna vitu vizuri alafu mnavidharau. Alafu unachanganya na karanga. Hadi mate amenitoka, ngoja nimeze kidogo. Mungu atusaidie sana. Mimi nikiona kwa kweli, mimi nikiona mtu ameshika soda hizo juisi za viwandani, wanamtazama nasema unakunywa sumu. Ni sumu. Tena sikia kidogo, sikia kidogo, huenda itakusaidia. Maana najua naongea na watu wengi, ndio maana naongea kwa kina kiasi hiki. Sikiliza. Sikiliza vizuri. Hata juisi za kusaga nyumbani, kama unataka kufaidi tunda, usisage juisi. Kula tunda kama. Kwa nini? Ukisaga juisi yenye sukari kwenye tunda lenye sukari, ile sukari umeivua nguo. Kwa hiyo itaingia moja kwa moja kwenye mfumo wako wa damu.
Lakini ukila tunda Mungu ameandaa limeng'enywe kwa kutafuna kwako kiasi kwamba litaingia vizuri na litazuia na zile fiber, yani mpaka ile matunda tunda meza yote tafuna meza. Sisi wala zabibu huku Dodoma, mimi simuelewi mtu ambaye ananyonya zabibu hivi chop, anatema ile ganda na ile mbegu yake, na una matatizo wewe. Zabibu ikiingia mdomoni hakuna kinachotupwa. Haleluya. Yaani kitendo cha kuchukua ubuyu na kuanza kumumunya mdomoni, kitendo cha kumumunya kina faida. Hayo mate anachanganya vizuri, mumunya. Acha yale mambo ya kuchanganya huko, unachanganya juisi ya nini? Mimi hapana. Kama mnaniona mshamba, nioneni mshamba tu. Lakini vyakula vingi ambavyo vimeandaliwa vya viwandani vinaharibu nini? Ubongo na akili. Na kusomea kwa haraka haraka. Hii ni tafiti ya chuo kikuu cha Harvard. Anasema maneno haya: fikiri juu ya hili, ubongo wako daima umewashwa au uko on, kama unabonyeza simu on au gari. Unashughulikia mawazo na mienendo yako, kupumua kwako na mapigo ya moyo, hisia zako. Unafanya kazi kwa bidii masaa 24 kwa siku 7, hata wakati umelala. Hii ina maana kwamba ubongo wako unahitaji ugavi au upatikanaji wa mara kwa mara wa nishati. Nishati hiyo inatokana na vyakula unavyokula, na kile kilicho ndani ya nishati hiyo hufanya tofauti kubwa. Kwa urahisi, kile unachokula huathiri moja kwa moja muundo na kazi ya ubongo wako na hatimaye hisia zako. Msishangae leo watu wanajinyonga ovyo. Bongo zimefanya nini? Zimeanzia kwa sababu ya vyakula tunavyokula. Babu zenu walikuwa wanaweza kustahimili mikiki, kizazi cha leo hakiwezi. Hakiwezi kabisa. Wengine mmeshawahi kunisikiliza nikiongea, kuna magonjwa ya akili au ya ubongo, nitumie lugha hii, yanaitwa dementia au Alzheimer. Yanapata watu walio wengi sana. Kwa mfano dementia unaweza ukaitambua miaka hata 20 kabla haijakupata, lakini ugonjwa wa akili pia. Watu wanasahau, unapata sana wazee. Hamjawahi kuona mzee anasahau mpaka wajukuu zake? Nasimulia story lakini unasahau jina la muhusika. Mfano, tulipokuwa Dodoma mjini pale, hapa Nyerere Square, akaja nani huyu wa Chamwino. Yaani Chamwino naikumbuka, lakini jina la huyu mtu wa Chamwino huyu nani? Sasa mwenzako anakuuliza yupi? Alivaa sketi ya kijani. Au namba zako za simu tulikuwa umezikariri vizuri, lakini ghafla unaweza kuchanganya namba mbili au moja. Namba yako namba gani? 0764 22. Ngoja. 07, si ilikuwa namba zako hizi. Nyingine dalili ya kujua kwamba tayari una matatizo yanaanza, ili uyafanyie kazi haraka. Kuna saa unakasirika bila yaani unaweza ukajikuta una hasira unapiga mateke mpaka chupa. Sasa mchungaji, tufanyeje? Turudi katika mapito ya zamani. Ndugu zangu Wagogo unaonisikiliza hapa, wengine mnisamehe, sina ubaguzi wa makabila. Mnafahamu kuna kitu fulani kinafanana na boga ambacho mnakula wakati wa njaa pia. Naitwa manini yale? Linafanana kama boga hivi. Linaitwaje? Nini? Ihikwi. Si linafanana na boga kabisa, eh? Alafu lina mbegu. Zile mbegu ni nzuri. Unapokula zile mbegu, kwa wanaume zinasaidia kupunguza uwezekano wa kupata ugonjwa wa tezi dume. Magonjwa ya tezi dume ugogoni yalikuwa ni story. Sasa hivi yameanza kutokea kwa sababu nao wameanza kuishi kama watu. Ni kweli mnalima alizeti, lakini Wagogo kwa asili walikuwa hawatumii mafuta ya alizeti. Kama akitumia alizeti basi ni unga kama anavyosaga karanga, kama akitumia, lakini sio zao la asili. Chunga sana.
Haleluya. Haleluya. Chai achana nayo, haitakusaidia. Mwisho kabisa, namba 5. Mbona mmeshtuka niliposema chai haitakusaidia? Chai haitakusaidia. Sikia, ile chai unayokunywa asubuhi ile, si unaweka sukari? Sukari ni chakula cha saratani. Kwa hiyo unalisha kansa. Kwa hiyo bado sio ukashangaa kansa imekuja kwa sababu unakula sukari. Sukari ina madhara mengi kuliko unaofikiria wewe. Babu yako alikuwa anakula sukari? Si aliishi vizuri tu. Wewe umeanza kujua sukari juzi, unasema siwezi kunywa chai ambayo haina. Chemsha mchai chai wako vizuri, ukishachemka vizuri kale kaharufu ni kazuri, songa mbele na maisha. Haleluya. Songa mbele, songa mbele kabisa, wala hakuna shida yoyote. Hatutaki sukari, hii tumeletewa na wazungu tu. Sukari ina urahibu sawa na madawa kulevya. Nimeongea kwa haraka nikijua mnafahamu, ndio maana. Sasa mlivyoguna ndo na mimi nikashtuka. Sukari inapunguza kinga za mwili. Sukari hii tunayokula hii. Mtu anayekunywa chai sana, malaria ikija twende, UTI twende. Ile sukari inashusha kinga. Wale mnaojua kugugo, nendeni mkagugo madhara ya sukari kwenye mwili wa mwanadamu. Pesa isichukue nafasi ya Mungu. Timotheo wa pili 3:2, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wenye kupenda fedha na wenye kujisifu. Siku hizi hamjawahi kugundua kuna watu wanapenda kujisifu sana, eh? Hata kwenye miziki. Kila mziki ukipigwa ni sifa tu za mtu fulani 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 fulani. Kuna mtu mmoja mchungaji Mshangi, kuna mtu mmoja mchungaji wa watu alipata tabu kabisa kanisani baada ya kumtambulisha mchungaji mwenzake aliyekuja. Kumbe yule jamaa na PhD hizi. Jamaa akasahau kumtambulisha kwamba ni dokta dokta dokta. Yaani akashindwa tu. Akasema leo tuko na mchungaji fulani. Tunamkaribisha tuhubiri. Ndume ikasimama akasema atahubiri mwenyewe. Bwana mchungaji, imekuwa kwaje? Sema mimi na PhD mbili, hajawaambia watu. Wenye kujisifu. Alafu anasema hivi, wenye kujipenda. Mtu yuko tayari amtoe kafara mtoto wake ili apate nini? Pesa. Nigeria juzi juzi hao wanaoangalia mitandao ya kijamii, kuna jamaa mmoja amemtoa kafara mchumba wake. Walikuwa wanapendana, amemuua, amemaliza, akafunga kwenye lifurushi, anaondoka. Ila anaondoka uzuri, polisi wakamshtukia. Kuna jamaa mwingine pia Nigeria huko huko anafanya kazi ya kuokoa watoto wanaotolewa kafara. Alifuatilia mzazi amemchukua binti yake, binti kama huyu, tena wanalingana na huyu kama huyu kabisa. Kumbe yule jamaa anafuatilia kwa ukaribu nyendo zote wanapoenda, binti anakwenda kutolewa kafara. Yule jamaa ameandaa polisi. Yeye kazi yake tu ni kitengo chake kuokoa watoto wadogo wasitolewe kafara. Ile jamaa anaingia kwenye chumba ili aweze kumkabidhi kwa yule mganga wake. Ile ndume ikatoa pale, pup, ikavamia kile chumba. Ila amevamia kale kabinti kakaogopa. Yule bwana akamwambia yule binti usiogope. Akatoa picha akamwambia unamfahamu huyu hapa nani? Binti akatazama ile picha sema ni baba yangu. Akamwambia huyu ndiye amekuleta hapa ili utolewe nini? Kafara. Ila tumekuja kukuokoa. Usiogope, tulia hapo ulipo, polisi wanakuja. Tayari amewashtua polisi, polisi wakaja wakamuokoa yule binti. Niambie huyu binti kesho atakuwa na imani na huyu baba yake hata wakionana barabarani? Watu wenye kujipenda. Njoo kwenye makanisa yetu ni hivyo hivyo, watu wanajipenda wenyewe. Watu wakiwa hapo mbele kanisani nafikiri ni watakatifu wa Mungu hao. Wanakwaya wakiimba wanasema Yesu akija leo wanaenda. Subiria watoke hapo waende huko kwenye mikutano yao wakiwa wenyewe kwa wenyewe. Wanagombania mpaka sehemu za kulala. Kwangu palikuwa hapa, umesogea sana. Moja ya dalili ya ubinafsi ni kukosa roho ya ukarimu. Makanisani watu kutoa sadaka mpaka watishiwe. Mpaka mchungaji aje na mafungo ya kutisha. Mali zako zitaliwa na nondo. Hey. Usipotoa zaka Bwana atashusha moto kwenye biashara yako. Ai, basi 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 basi. Mama fulani tupige mahesabu ya zaka ya Mungu tumpelekee. Yaani mpaka vitisho ndo nakuwa mkarimu. Hey. Mungu atusaidie sana. Wenye kupenda fedha, wenye kiburi, wenye kutukana.
Jamani, wazazi mnaolea watoto sasa hivi, kuna mazingira mpaka unaona taabu. Jamani, si ndio hivyo eh? Maneno yanayoongelewa hapo mpaka unaogopa. Juzi nilikuwa Dar es Salaam. Wale wanaofuatilia Mahubiri TV wataona hiyo kitu naiandaa hivi karibuni nitairusha. Nilikuwa natengenezewa gari, nikaona katoto. Moyo uliniuma kwa kuwa napenda watoto. Ni kabinti kadogo. Mama yake anauza mihogo na chai. Naandaa kidogo kaneno kadogo, nimewaambia wamtafutie shule aende kusoma. Ni kabinti kadogo. Niliumia. Ni kadogo, kanamsaidia mama yake kuokota vyombo, wale wateja wamekula, kanaokota kanapeleka pale. Nilikuwa tunakatazama kale katoto. Lakini ukiangalia aina ya wateja walioko pale na umri wa kale kasichana, mmenielewa? Inasikitisha sana. Kamekaa kametulia. Na mimi nikakaa nikajidai tu kama sielewi kinachoendelea. Nikasikia maneno yanayotamkwa na wale watu wazima. Nikasema aka katoto kanaharibika kiasi hiki. Asa kati ya watu ambao wako pale, mmoja ni kijana ambaye niliishi naye karibu karibu wakati kwa sekondari. Nikamuita nikamwambia mama yake yuko wapi? Akaniambia ndio huyo anayeuza hapo. Kwa nini mtoto hapeleki shule? Akaniambia hapo unavyomuona hata nyumba ya kukaa wamepewa tu. Kwa hiyo inabidi mtoto awe hapa. Nikamwambia anakaa mpaka saa ngapi? Anasema kuna saa anakaa na mama yake mpaka saa 3 ya usiku. Kilichoniuma zaidi, nilikuta kanasogelea watu na mtu mmoja mwanaume akawa anakashika vibaya. Nikamuuliza yule mama, kuna shule ya nasari hapa? Akanambia ndio, lakini hatuna uwezo. Nikamwambia basi mimi nakuomba muitafute shule, mtupatie akaunti ya shule. Mimi nitarusha akaunti ya shule kwenye television. Watu wamchangie mtoto aende shule atoke hapa. Ni kasichana kana akili, ukatazama. Tunaishi wakati mgumu sana. Mwisho nimalizie kwa jambo hili, tuingie kwenye maombi. Tunapoona mambo haya tuwahurumie watu, ila tusiwanyoshe vidole. Haleluya. Binti moja alikuja kusoma chuo ambacho mimi nimesoma degree ya kwanza kule Bugema. Siku moja wakati watu wako kwenye chumba cha ibada, wanakiita chepo kubwa pale Uganda, akadondosha chupa ya pombe. Ilikuwa kwenye kibegi chake. Chupa ya nini? Wakati wa nini? Wa ibada. Akafukuzwa shule. Walikaa kamati ya kumfukuza chuo. Profesa mmoja ambaye ni mwalimu wangu namsema sana, anaitwa Ruben Mugerwa, alipinga sana yule binti kufukuzwa. Na akalaumiwa, akaambia mchungaji, yeye ni mchungaji. Mchungaji mzima unalea dhambi. Sawa sawa eh? Mtu anakuja na chupa ya pombe kanisani unasema aachwe. Profesa akajibu akawaambia, mnafikiri mtaiweza dhambi nyie? Shetani huyu mwenyewe huko mbinguni walimshindwa akapigwa, maana asingetawala pamoja na nani? Na Mungu. Akafukuzwa akaletwa wapi? Ilibidi tupewe msaada wa Yesu Kristo ambaye anaweza kumshinda shetani. Haleluya. Amen. Sio sisi, ni Yesu Kristo. Akamwambia hata kama ni hivyo aende. Yule binti akafukuzwa chuo. Mama yake akarudi, lakini binti alimsimulia mama yake akasema, nilimsikia profesa fulani akinitetea. Mama akasema rudi twende pamoja nikamuone yule profesa aliyekutetea mwanangu. Akafika akamkuta profesa yuko ofisini kwake. Yule binti akamwambia mama, profesa ndiye huyu. Yule mama akalia machozi. Akamwambia profesa, nashukuru kumtetea mwanangu. Lakini ngoja nikwambie profesa, mimi nina watoto 9. Kila mtoto ana baba yake. Umeelewa? Anasema kazi ninayofanya ni kupika pombe. Hawa watoto wote unaowaona wa kwangu hapa wanajua kuuza pombe. Na huyu binti ndiye naye mtumaga kuangalia kama pombe imechachuka vizuri ili tuuze. Akiwa mdogo. Anasema na kuna saka alikuwa kanaonja kanazidiwa mpaka tunakatoa kule kwenye madumu ya pombe kameshalala. Lakini kakizinduka pombe ikikata kanaenda shule, kanauliza shule ni lini?
Watu wakanikalisha wakaniambia, we mama, mtoto wako katika wote, huyu mtoto wako anapenda shule, mpeleke shule. Anasema nikampeleka sekondari, akawa anasoma sekondari, lakini wakati huo bado nyumbani kwetu, ili watoto wasisumbue sumbue, kakisumbua sumbua, katoto kanalialia, unakapiga pombe, unaenda kukalaza. Anasema ndio maisha tuliyoishi. Anasema sasa profesa, kwetu pombe ni kama juisi. Anasema tangu huyu mtoto aje kwenye chuo cha Kisabato, maana aliuliza amefaulu, nimpeleke chuo gani? Watu wakamwambia mpeleke chuo cha kanisa, kule kuna ibada, mtoto atabadilika. Anasema huyu mtoto tangu aje kwenye chuo chenu anakunywa chupa moja ya pombe kwa mwezi, kutoka unywaji wa kila. Sasa mmemfukuza, mnataka arudi tena? Profesa alitoa machozi, akawafuata wenzake akamwambia, niliwaambia sikilizeni kisa cha huyu mama. Wakasikiliza. Baada ya kusikiliza wakatubu, wakamrudisha chuo.
Amen.
Yule binti ni mke wa mchungaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fedha isichukue nafasi ya nani? Ya Mungu. Lakini kila unayemwona mhubiri habari njema. Tusibaguane bali tupendane.
Amen.
Naomba tusimame. Na wale ambao wanaangalia kwa njia ya television nao vivyo hivyo, pata muda wa kumwambia Mungu mambo yako, na tutaomba kwa pamoja. Mungu anakwenda kufanya kitu. Fumba macho yako, ongea na Mungu. Jirani yako asisikie unachokiomba, ongea ndani ya moyo. Baba yetu Mungu mtakatifu, jioni ya leo tunalita jina lako katika masaa haya, tunakuita ya Mungu wetu. Tazama watu wote ambao wamesikiliza maandalizi haya matano muhimu ya ujio wako Yesu. Ninakusihi mfalme wa amani, kila mmoja wetu ukampatie uwezo wa kufanyia kazi maandalizi haya, ili siku ile ujapo wote tukutwe tukiwa tuko tayari. Tusiwe kama wale wanawali wapumbavu ambao walikuwa na taa lakini hazina mafuta, na mafuta ni Roho Mtakatifu. Tujaze Roho Mtakatifu. Tupatie uwezo wa kutambua na kupambanua roho, tusije tukaingia kwenye mtego wa ibilisi. Tupe uwezo wa kutambua mafundisho mabaya ya mashetani yasije yakaathiri maisha yetu ya kiroho. Mfalme, nakusihi ukapate kutuunganisha kuwa kitu kimoja. Tusaidie kuona madhaifu yetu ili tutubu, lakini pia tuweze kupokea badiliko la milele. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa na wale ambao wanaangalia kwa njia ya television. Wako ambao wamesimama, wapo ambao wamelala, wapo ambao wamekaa, wako ambao ni wagonjwa. Naomba mkono wako wa uponyaji ukapate kumgusa mtu fulani pale. Kwa jina la Yesu Kristo akapokea uponyaji na kufunguliwa. Haijalishi ni ugonjwa wa tumbo, ni kichwa, haijalishi ni kansa, haijalishi ni virusi kwa aina zake. Baba, naomba ukampatie uponyaji mtoto wako, na anapopona akaliinue jina lako. Ninaomba ukapate kuiponya ndoa ya mtoto wako, msongo wa mawazo ukapate kuondoka. Angalia yule ambaye analia kwa ajili ya changamoto za uchumi, biashara na kazi. Baba, naomba uweze kuwabariki watoto wako na uweze kuwasaidia, lakini wakumbushe wasilemewe na masumbufu ya dunia hii. Ninaomba kwa ajili ya wote ambao wanapitia kila aina ya vifungo mbalimbali katika familia zao kwa ujumla. Wengine ni familia nzima inapitia changamoto, naomba ukawafungue kuanzia sasa. Asante mfalme wa amani, maana unaweza kuwagusa hata ndugu zetu walioko hospitalini kule walipo, mkono wako wa neema ukapate kuwagusa. Asante mfalme, kwa kuwa wewe unakwenda kutenda makubwa kuliko tuombayo. Yeyote aliyesikia somo hili anapolimalizia akaondoke pale alipo akiwa amebarikiwa, akiwa amefunguliwa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Mungu abariki sana.